Kristo ni mandazi ya shilingi 10, lakini atajificha akienda kukula mandazi ya shilingi 10 ili asininunulie. Lakini siku ya leo nataka kufundisha the road instruction for success, yaani njia za Mungu za kubariki wanadamu. Bwana asifiwe. Si shughuli zote tunazojihusisha kila siku tunafanya hivyo ili Mungu aweze kutubariki, lakini nataka tuangazie njia zenye Mungu tunafaa kuzitumia ili Mungu afanye nini? Aweze kutubariki. Bwana asifiwe. Wale wazazi wetu wa zamani waliamini kuvaa nguo mzuri ama kupeleka gari mzuri ama kuishi nyumba mzuri ni shetani. Bwana asifiwe. Lakini nimekuja kuambia siku ya leo ati Mungu wetu anatakanga tutoke kutoka kiwango kimoja hadi kiwango kingine. Bwana asifiwe. Ati Mungu wetu anaweza tubariki tuweze kuwa wokovu na tuwe na gari na tuwe na mashamba. Bwana asifiwe. Juu wale watu wa zamani ndio waliamini hivyo. Lakini siku ya leo nimekuja na ujumbe, tuangazie ni njia gani Mungu atapitia ili aweze kutubariki. Bwana asifiwe. Na unajua kuna ile principle ya Mungu ya planting and harvesting. Bwana asifiwe. Tutakapopanda tutafanya nini? Tutavuna. Bwana asifiwe. Ukisoma katika kitabu cha Proverbs 10:22 inasema hivi, baraka ya Bwana hutajirisha wala haichanganyi na huzuni. Bwana asifiwe. Ati Mungu atakapotubariki, Bwana asifiwe, ile baraka hataweza kufanya nini? Kuichanganya na huzuni. Tutakapoitumia njia yenye inafanya nini? Njia yenye inafaa. Bwana asifiwe. Na tutakapokuwa tukiangazia, tutaangazia principles that make people to become rich. Bwana asifiwe. Na principle ya kwanza yenye inafanya Mungu aweze kubariki watu yake inaitwa kufanya kazi. Bwana asifiwe. Working hard. Bwana asifiwe. Tunapofanya kazi, Mungu naye atafanya nini? Ataweza kutubariki. Bwana asifiwe. Juu Mungu anasemanga nitabariki kazi ya mikono yenu. Bwana asifiwe. Kazi yoyote unayojihusisha nayo, hiyo ndiyo njia Mungu ataweza kupitia ili aweze kufanya nini? Kukubariki. You must work hard in order God to bless you. Bwana asifiwe. Unajua watu siku hizi, especially young generation, hawataki kazi, wanataka tu shortcut. Lakini Biblia inatueleza siku ya leo, ili Mungu aweze kukutoa kutoka kiwango kimoja kwenda kiwango kingine, lazima namba moja uweze kufanya nini? Uweze kufanya kazi. Biblia katika kitabu cha Proverbs 10:4 inasema hivi, Proverbs 14:23, katika kila kazi mna faida, bali maneno ya mdomo huleta hasara. Bwana asifiwe. Katika kila kazi yenye utajihusisha nayo kuna nini? Kuna faida. Lakini katika kupiga nini? Mdomo. Unajua kuna watu hawataki labda kufanya kazi, wanataka tu kupiga mdomo. Tumeambiwa ile kupiga mdomo italeta nini? Italeta hasara. Wengine hawataki kujihusisha na kazi, wanataka tu kutembea na lika yao, kuzunguka tu. Lakini Biblia inatueleza ili Mungu aweze kukubariki, lazima utie bidii kwa kazi yoyote yenye unajihusisha nayo. Haitegemei ni kazi kubwa, haitegemei ni kazi kidogo, haitegemei ni kazi ya ofisi, haitegemei ni kazi ya shamba. Utie bidii katika kazi ambayo unajifanya nini? Unajihusisha nayo. Na unajua hao watu wavivu wenye wataki kazi. Ukisoma kwa kitabu hicho hicho cha Proverbs 10:4, atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa masikini, bali mkono wa aliye na bidii hutajirisha. Bwana asifiwe. Kuna watu lazy. Yaani ako na kazi lakini anatenda kwa nini? Kwa mkono mlegevu. Lakini Biblia imetueleza atakayetenda kazi kwa bidii, ati Mungu atafanya nini? Ataweza kumtajirisha. Bwana asifiwe. Ataweza kukutoa kwa kiwango kimoja akupeleke kwa kiwango kingine. Bwana asifiwe. Wengine labda hata tunapenda kulala sana, labda ikifika hata wakati tunafanya nini? Tunapenda kusinzia kidogo, lakini tunaona Biblia inatuambia tusiweze kulala sana, tuweze kurauka asubuhi na mapema, tukajihusishe na kazi. Na tukijihusisha na kazi yeyote yenye tutajihusisha nayo, Mungu ataweza kubariki ile kazi hata ikiwa kidogo, na ataweza kukubadilishia hata maisha yako. Bwana asifiwe. Hebu tusomee katika Proverbs 6:10.
Mithali 6:10.
Yes.
Bado kulala kidogo, kusinzia kidogo, bado kukunja mikono upate usingizi.
Yes. Teremka tu.
Hivyo umaskini wako huja kama mnyang'anyi, na uhitaji wako kama mtu mwenye silaha.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ati kuja kuja miguu lale kidogo. Bwana asifiwe. Ati hivi upate nini? Upate labda joto ulale kidogo. Lakini tumeambiwa hao wanaopenda kulalala kidogo, umasikini utawavumania kama mnyang'anyi. Unajua yule mnyang'anyi hakuambiaki akikuja. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tusiwe watu wa kupenda usingizi, tuweze kutia bidii kwa kazi yoyote tunayojihusisha nayo, na tutakapotia bidii kwa kazi yoyote yenye utajihusisha nayo, Mungu ataweza kukubariki. Bwana asifiwe. Tukisoma katika kitabu cha Wathesalonike wa pili 3:6 utapata pale Paulo kuna maagizo, kuna maelekezo alikuwa kuna ushuhuda alikuwa anatoa pale. Nisomee Wathesalonike wa pili 3:6.
Ndugu, tuwaagiza katika jina la Bwana Yesu Kristo,
Yes.
jitengeni nafsi zenu na kila ndugu aendaye bila utaratibu, wala si kwa kufuata mapokeo mliyoyapokea kwetu.
Yes. Yes. Teremka tu.
Mwajua wenyewe jinsi ipasavyo kutufuata, kwa sababu hatukwenda bila utaratibu kwenu, wala hatukula chakula kwa mtu yeyote bure, bali kwa taabu na masumbufu usiku na mchana tulitenda kazi, ili tusimlemee mtu wa kwenu awaye yote.
Bwana asifiwe.
Amen.
Huyo ni Paulo ananena. Atia watu walifanya kazi ili wasiwe mzigo kwa watu. Kwa hivyo nasi kama Wakristo lazima tuweze kutia bidii kwa kazi yoyote tunazojihusisha nayo, ili Mungu naye aweze kutubariki na aweze kubariki kazi ya mikono yetu. Ni vizuri kuwa wokovu, lakini tukiwa hata wokovu tunaweza fanya kazi ili Mungu aweze fanya nini? Kutubariki. Biblia imesema tufanye kazi siku sita. Tufanye kazi siku ngapi? Sita. Kwa hivyo siku sita jihusishe na kazi, na siku ya saba ufanye nini? Uweze kupumzika. Na si kusema juu siku ya leo tumeelezwa tufanye kazi, ati tufanye kazi hadi tukose time ya to overwork. Balance the wheel of life. Bwana asifiwe. Si kusema hata wewe labda hauna hata time ya familia. Hebu tusomee katika Proverbs 23:4.
Usijitaabishe ili kupata utajiri, acha kuzitegemea akili zako mwenyewe.
Bwana asifiwe. Hata kama tunakimbiza ili Mungu aweze kutubariki. Kwa hivyo tuweze kufanya nini? Tuweze kubalance the wheel of life. Tusi overwork. Bwana asifiwe. Tuwe na time ya kanisa, tuwe na time ya familia yetu, na tuwe na muda wa nini? Wa marafiki hata wetu. Bwana asifiwe. Jambo la pili lenye linafanyanga Mungu aweze kubariki watu yake, kuna kitu inaitwa treating others fairly. Bwana asifiwe. Chenye ungetaka kufanyiwa, mfanyie huyo mwingine. Bwana asifiwe. We have golden rule in Matthew 7:12. Inasemanga unachotaka kufanyiwa nawe mfanyie huyo mwingine. Bwana asifiwe. Unajua kuna watu tuko nao labda hata kazini zetu, tumeandika hao labda watu wenye wako chini sana, wenye hawana nguvu. Hao watu tunafaa kuwatreat vizuri. Bwana asifiwe. Labda wewe uko na msichana kwako kwa nyumba, labda wewe uko na kijana ama yeyote, ndugu yeyote pale kwa kazi yako, unafaa huyo mtu kumtreat fairly. Bwana asifiwe. Juu ile nyakati utatreat huyo mtu vizuri, Mungu anaweza kupunish juu huyo mtu. Bwana asifiwe. Wacha niwaambie jambo moja. Mungu anakuwa na position kwa watu wanyonge sana. Bwana asifiwe. Wakati utamtreat kwa njia yenye haifai, Mungu anaweza kuchukulia hatua na anaweza kufanya nini? Kukupunish. Ukisoma katika Proverbs 22 verse 16, yeye amuonaye maskini ili kuongeza mapato, naye ampaye tajiri ili tajiri hupata hasara. Bwana asifiwe. Kuna Biblia inasema yeye amuonaye maskini ili kupata mapato, naye ampaye tajiri hupata nini? Hupata hasara. Unajua kuna watu wanawafinyilia hao watu sana, na tunaambia ukifinyilia huyo mtu mwenye mko na yeye, unaweza utafanya nini? Utapata hasara. Na kuna watu wengine wanapeanga mtu tu mwenye anaweza msaidia kesho. Bwana asifiwe. Hata tunaweza simama hapa tutangaze ushirika, lakini watu wa SFF ni watu wokovu. Tuseme tunaenda kwa ndugu fulani, watu wajazane huko. Juu wanajua huko watapata chai na kifuniko. Bwana asifiwe. Lakini tutangaze kwa ndugu fulani, kukosekane watu wa kwenda pale, Kupika chai ndio watu wapatikane. Bwana asifiwe. Na tumeambiwa ukifanya hayo, akiwa unamsaidia mtu mwenye atakusaidia tu kesho, ni kazi bure. Unamkusanyia mwenye anahurumianga mwingine. Bwana asifiwe. We must tusioppress watu. Bwana asifiwe. Ukioppress watu utahesabiwa na Mungu atakosa kukubariki. Bwana asifiwe. Hebu tuongezee katika kitabu cha Yakobo 5:4. Tusikie inasema nini kuhusu hawa. We must treat people fairly. Naye Mungu ataweza kutubariki. Bwana asifiwe. Jacob.
Yakobo 5:4.
Yes.
Angalieni ujira wa wakulima waliovuna mashamba yenu, ninyi mliouzuia kwa hila, unapiga kelele na vilio vyao waliovuna vimeingia masikioni mwa Bwana wa majeshi.
Yes. Yes. Fikisha hapo. Bwana asifiwe. Umesikia? Ati mshahara wa watu waliowafanyia kazi unapiga kelele na umefikia masikio ya Bwana wa majeshi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo huyo mtu mdogo mwenye uko naye, huyo mtu labda uliajiri kazi, huyo maid ulifukuza usiku na ukaacha na mshahara yake, hiyo mshahara ya huyo maid inapiga kelele. Bwana asifiwe. Huyo mfanyakazi ulifuta kazi na ukabaki na mshahara yake, hiyo mshahara ya huyo mtu inapiga kelele mbele za Bwana. Na wakati wewe unapiga maombi, unapiga magoti kuomba, inakuwa ni kelele kwa Bwana. Bwana asifiwe. Juu kuna huyo mtu ulifukuza usiku, kuna huyo mtu ulifuta kazi na hukumlipa mshahara yake, hiyo mshahara ya watu waliowavunia inapiga kelele. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri tukae na watu wa treat fairly. Hata huyo mtu umeajiri, especially wenye wako na maid kwa nyumba, au ni watu tunafaa kuchungana nao sana, vile tunawahandle. Bwana asifiwe. Juu ni mtu hata anaweza ua familia mzima, anaweza weka hata sumu kwa chakula. Bwana asifiwe. Na wewe labda unamuongeleshanga vile unataka. Bwana asifiwe. Ni vizuri tuna treat watu fairly. Licha ya kuwa mtu hajasoma kama wewe, licha ya kuwa huyo mtu hajafika kiwango yenye wewe umefika, treat huyo mtu vizuri. Bwana asifiwe. Kuna wengine hata wanaenda kwa hoteli kama hii, unapata mtu anaenda anaanza kupiga kelele, wewe umeniletea chakula baridi, hii chakula si kizuri, rudisha huko, na labda unatupa maneno pale, na unajua ni mtu unaongelesha. Unajua mara nyingi wengine wanazirudishanga, inaenda inachemshwa, wengine wanaenda hata wanazitemea mate. Bwana asifiwe. Jua ulirudisha na ukanena maneno yako pale, hata ukienda pale jua ule mtu ni mtu mwanadamu tu kama wewe, unamuongelesha kwa maneno yenye inafanya nini, yenye inafaa. Bwana asifiwe. Proverbs 28:8 inasema hivi, yeye azidishie mali yake kwa riba na faida humkusanyia mtu amhurumiaye maskini. Bwana asifiwe. Si nimwambia wewe mwenye unasaidia huyo mtu atakusaidia kesho. Ama kuna wengine nikikuja kwako nikwambie nilikuwa nimekwama na shilingi 1000. Mwingine anakwambia hii 1000 niko nayo lakini nitakupea, lakini jioni urudishe na nini? Na 200. Bwana asifiwe. Umeambiwa hiyo riba yenye umeongeza juu umemkusanyia mtu mwenye amefanya nini? Amemhurumia huyo mwenye asiye na nguvu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri unakaa na kila mtu vizuri. Bwana asifiwe. Regardless mwili yako, regardless weakness yake, regardless ako chini kiwango gani. Bwana asifiwe. Na ukifanya hivyo Mungu atafanya nini? Ataweza kukubariki, ataweza kukutoa kutoka kiwango kimoja hadi kiwango kingine. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri tuwe careful. Number 1, kama unataka Mungu akubariki, lazima ufanye kazi. Number 2, kama unataka Mungu akutoe kutoka kiwango kimoja hadi kingine, lazima you treat others fairly. Bwana asifiwe. Number 3, be truthful. Bwana asifiwe. Proverbs 21 verse 6 nasema hivi, kupata akiba ya mali kwa ulimi wa uongo ni moshi upeperushao, ni kufuata mauti. Bwana asifiwe. Kupata nini? Mali kwa ulimi ya uongo ni kama, amesema ni kama moshi. Nitake. Bwana asifiwe. Unajua kuna watu especially wenye tuko kwa biashara, labda mara nyingi tunatumia nini? Ulimi ya uongo. Lakini tumeambiwa kupata ile mali kwa ni kama moshi upeperushao, yenye inakuja kwa dakika na inafanya nini? Na inaenda. Kwa hivyo tujiepushe na ama wengine. Unapata mtu anauza mahindi, tupige mfano ya mahindi.
Lakini ile mkebe ya kununua mahindi ikinunua inapigwa ngumi, inaingia ndani, inatoka nje. Hiyo ndio ananunua nayo. Lakini wakati wa kuuza anaipiga inakuja juu. Unashangaa huyo mtu anapima mahindi yake na ishi. Bwana asifiwe. Mwingine ananunua makaa. Gunia ya kununua makaa ni kubwa, lakini ya kuuza ni nyingine. Bwana asifiwe. Hiyo ni ulimi wa uongo. Bwana asifiwe. Wengine wameharibu hata ratili. Bwana asifiwe. Mwingine anaenda mwingine anauza mchele. Anakusanya ile mawe mzito mzito. Hata ameandika labda vijana wamkusanyia mawe. Wanaongeza kwa ile mchele. Kama mchele ni kilo 50, ametafuta mawe kilo 4. Bwana asifiwe. Anachanganya na ile mchele. Unajiuliza na moya kuna mawe inatokanga wapi? Mshajiuliza? Hiyo ni ya kuangusha hefa. Bwana asifiwe. Tumeambiwa hiyo ni nini? Ni kutafuta mali kwa ulimi wa Mungu. Na Biblia imenenea kuhusu hizo vipimo. Ukisoma katika Proverbs 20:10, vipimo mbalimbali na pishi mbalimbali, vyote viwili ni chukizo mbele ya nini? Ya Bwana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri tuangazie na tuangalie sana. Tusitumie ulimi wa uongo ili tufanye nini? Tujitajirishe. Hebu tusomee Mama Brian Amos 8:4. Tusikie hiyo wakati hii mambo ilikuwa ya kutumia ulimi wa uongo. Amos 8:4.
Lisikieni hili ninyi mpendao kuwameza
Wahitaji.
wahitaji na kuwakomesha maskini wa nchi. Amos 8 mstari wa 4. Lisikieni hili ninyi mnaopenda kuwameza wahitaji na kuwakomesha maskini wa nchi.
Teremka.
Mstari wa 5, mkisema mwezi mpya utaondoka lini tupate kuuza nafaka, na sabato nayo tupate kuandika ngano.
Teremka tu.
Mkiipunguza efa na kuiongeza shekeli, mkidanganya watu kwa mizani ya udanganyifu.
Bwana asifiwe. Ati mkifanya nini? Mkipunguza hefa, mkiharibu ratili, mkiongeza bei. We must be truthful. Hata kama ile kitu inapatikana tu kwako, wacha be fair. Usiongeze eti bei sana juu inapatikana kwako. Labda unga imekosekana. Kama kuna wakati hapa tulikosa unga Kakamega sana. Wengine unapata wanafanya nini? Wanaongeza bei sana. We must be truthful. Na ukiwa mtu truthful, Mungu atafanya nini? Ataweza kukubariki na ataweza kukutoa kutoka kiwango kimoja hadi kingine. Kwa hivyo ni vizuri tuwe waangalifu sana. Tusitumie wrong measures. Kama kwetu pale Timboroa ukienda, ukinunua viazi lazima ujiangalie chenye unanunua. Hiyo viazi huwa kwa tandoo kama hujaijua. Hebu ipige teke hivyo, utaona imeshuka chini kushuka. Hiyo viazi huwa nusu ndoo. Ukifinya tu utaona itashuka yote. Wameipanga. Wacheni tuwe tutafute pesa na njia inayofaa. Tusitumie shortcut. Tukitumia shortcut, Mungu hataweza kutubariki. Number 1, kama unataka Mungu akubariki, fanya kazi. Number 2, treat others fairly. Number 3, be truthful. Number 4, observing the Sabbath day. Bwana asifiwe. Biblia inasema katika kitabu cha Exodus 1:15, kazi itafanywa siku 6, lakini siku ya saba ni siku ya Sabato ya kustarehe kabisa. Bwana asifiwe. Na takatifu kwa Bwana. Kila mtu atakayefanya kazi yoyote katika siku ya Sabato, hakika yake atauawa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri Biblia inatuonyesha ni vizuri tufanye kazi siku 6 na siku ya saba tufanye nini? Tustarehe, tupatikane kanisani. Lakini hapa ni utumie wisdom. Unajua kuna mwingine labda ameajiriwa na mdozi wake labda amemwambia lazima afanye nini? Aende kazini. Lazima utumie nini? Wisdom. Lakini wewe, sisi watu labda wa vibanda na kazi zingine zenye tunaweza funga kazi zetu, wacheni tufunge kazi na tupatikane siku ya nini? Ya Sabato. Juu watu wengi kazi za mikono zao zimekufa kwa kutotii Sabato. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri tuna observe. Ukitaka Mungu akubariki, lazima uwe mtu wa kuobserve Sabato. Hebu jiangalieni Wahindi. Hao watu wamebarikiwa zaidi. Juu mwingi hata ukimpelekea milioni 1 na ni wakati wake wa kuomba, anakuambia enda ukuje sana. Hawezi chukua hata kama ulitaka injini ya pesa ngapi, anakuachanga hapo. Lakini sisi labda hata ni shilingi kitu ya shilingi 100, utaenda ushirika, unarudi kuuza. Bwana asifiwe. We must observe. Lazima tu observe nini? Sabato, ili Mungu afanye nini? Atubariki na tutoe kwa kiwango. Mungu anataka tutoke kiwango kimoja twende kwa kiwango kingine. Bwana asifiwe. Si kusema Tukiwa wokovu tufai kupeleka gari nzuri. Si kusema tukiwa wokovu tufai kuishi maisha mazuri. Bwana asifiwe. Mungu anataka tufanye nini? Tukae maisha mzuri. Bwana asifiwe. Number 5, avoid rich quick skill. Bwana asifiwe. Najua kuna watu wengi, kuna ile ilikuwa inaitwaje? Kanyakanya, si mnaijua? Ile ya Kameme na Swift Seed. Kuna watu wengine wanashinda tu kwa redio, ati anangojea namba yake itangazwe. Bwana asifiwe. Ati anangojea nilirusha 100, nangojea 350,000. Bwana asifiwe. Hiyo maneno Biblia imekataa. Bwana asifiwe. Unapata mwingine na kitabu, mama sokoni, anang'ang'ana anatafuta kichwa, sijui anatafuta ex. Wacha niwaambie, hiyo mambo yote ni ya bure. Hiyo ni kutafuta utajiri na njia yenye haifai. Bwana, ukisoma katika kitabu cha Proverbs 12:11, alimaye shamba lake atakuwa na chakula tele, bali afuataye mambo ya upuzi hana ufahamu. Bwana asifiwe. Biblia inaita haya mambo ni mambo ya kipuzi. Bwana asifiwe. Na hauna ufahamu na haya yale mambo. Ukisoma hata pale juu katika the same Proverbs 21 verse 5, mawazo ya wenye bidii huelekea utajiri, bali kila mwenye pupa huelekea nini? Uhitaji. Bwana asifiwe. Ati mawazo ya mwenye bidii huelekea nini? Utajiri. Lakini ukiwa na pupa tunasikia jackpot iko na tuseme 290 million. Unataka hiyo milioni, utaelekea katika nini? Uhitaji. Bwana asifiwe. Utaelekea katika umaskini. Proverbs 13:11 nasema hivi, mali ikipatikana kwa haraka itapunguka, bali achumaye kidogo itazidishiwa. Bwana asifiwe. Hata hiyo, wacha niwaambie, hata ukipata hiyo 290 million hakuna kitu utafanya. Si tuna kijana mmoja alipata hapa 296 back years, unamjua? Hiyo pesa within one and a half, wenye wa stage wanamjua, wenye tunakuwa stage wanajua huyu kijana. 1.5 year, hiyo pesa ilikuwa imefanya nini? Imeisha. Juu gari yake ya kwanza alinunua milioni 23. Bwana asifiwe. Si ako na pesa? Sasa hii hata ananga kitu. Pesa yote ilifanya nini? Iliisha. Juu ni mali ya kufanya nini? Ya kukuja haraka. Leo inakuja haraka, ikiingia hapa ni kama vumbi, ishaenda. Bwana asifiwe. Lakini ukichuma shamba yako pole pole, na wewe utafanya nini? Utavuna. Bwana asifiwe. Kwa hivyo avoid rich quick skill. Wachana na swift, wachana na tatu tatu, wachana na kanyakanya, wachana na sure bet. Fanya kazi, tia bidii, na Mungu atafanya nini? Atakubariki na utajiri wa kudumu milele na milele. Bwana asifiwe. Hilo jambo lingine. Jambo la mwisho, naona dakika zangu zimeisha, ni kupeana. Kama unataka Mungu akubariki, kuwa mtu wa kupeana. Bwana asifiwe. Najua mara nyingi watu wengi hujiuliza, mbona ukienda, hata ukienda kama hii klabu yetu iko hapa next, najiuliza mbona kuna gari nyingi kuliko kanisani. Jua watu wana ile roho ya kupeana. Bwana asifiwe. Mwenzake hata kama hana, lazima ahakikishe amefanya nini? Amempigia simu. Lakini sisi Wakristo mara nyingi hawezi. Unapata Mkristo ni mandazi ya shilingi 10, lakini atajificha akienda kukula mandazi ya shilingi 10 ili asininunulie. Lakini yule ni mtu hajui Mungu, lakini atahakikisha anampigia mwenzake, wewe uko wapi? Niko na lakini wewe mandazi ya shilingi 10 na chai ya shilingi 20 inafanya wewe uwezi ni unanihepa, unaenda kukula na unajiita wewe ni mwokovu. Bwana asifiwe. Kama unataka Mungu akubariki, lazima uwe mtu wa kupeana. Bwana asifiwe. Wape wale wanahitaji. Bwana asifiwe. Educate even orphans. Bwana asifiwe. Change people lives. Bwana asifiwe. Hata hapa kanisani ukiona mtu labda anahitajia kubadilishwa maisha, chukua hatua na ubadilishie huyo mtu maisha. Bwana asifiwe. Hata kwenye tunaishi, badilisha watu maisha. Bwana asifiwe. Hiyo ndio wokovu wa kweli na ndio inafanya Mungu afanye nini? Atubariki. Bwana asifiwe. Unajua kuna watu wanatoanga sana hapa, watu wanasema huyo anakuwa na mali nyingi ya kuharibu. Na huyo mtu anafanya nini? Anatajirika zaidi, anakuacha pale. Bwana asifiwe. Jua kuna roho mingi za kumwombea. Ana roho mingi anagusanga. Bwana asifiwe. Hata wenye wanatoa kanisani, utawajua tu. Mungu huwa amebariki saa zote. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri tujitolee, tuwe tunatoa mali zetu kuanzia hata fungu la 10, tuwe waaminifu, tulipe fungu zetu za 10, tulete first fruit katika nyumba la Bwana, na hakika Bwana atatubariki na atatuzidishia. Mubarikiwe na muwe na Jumapili njema. Amen.